Hii ni Washington Bureau moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Leo hii tuko kwenye mgahawa wa Omni hapa jijini Washington DC, ambapo zaidi ya vijana 700 kutoka mataifa chini ya jangwa la Sahara wamekutana chini ya mpango wa YALI, yani Young African Leaders Initiative, ambao unaleta vijana wenye utaalamu tofauti na wanaojishughulisha kwenye masuala ya kijamii na uongozi katika nchi zao. Mkutano huu umefunguliwa na mkuu wa misaada ya Marekani kwa Afrika au ulimwengu, Samantha Power, ambaye katika ufunguzi amesema kuna nguzo tatu muhimu zinazohitajika katika ushirikiano wa Afrika na Marekani. Katika nguzo hizo mojawapo ni usalama, utawala bora na maendeleo ya kiuchumi. Basi hapa tumekuwa na vijana tofauti ambao katika mataifa wanayotoka wameelezea maswala wanayoendelea nao. Hebu basi tutazame hali ilivyokuwa na baadhi ya vijana hao wanavyosema kuhusiana na shughuli na walioyaona wakiwa hapa Marekani.
I'm in awe of the Mandela Fellows and all that you do for your communities.
Maswala ya uchumi endelevu na utawala bora yalionekana ni ndoto kwa vijana ambao wametokea kwenye mataifa yanayokabiliwa na mizozo. Wakiongea na Sauti ya Amerika, wametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kusaidia katika kupatikana kwa amani ili kuruhusu maendeleo endelevu katika nchi zao, kama anavyoeleza Batoke Joan, mtetezi wa haki za watoto kutoka taasisi ya Eden World Foundation jijini Bukavu katika jimbo la Kivu Kusini huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mambo ambayo ningependa yafanyike ni kwamba waongozi wote na wananchi wote wakuwe na hiyo conscience kama kuna kitu ambacho hakiendeki, na ni responsibility ya kila mmoja kukamata action mu community ambayo tunaishi ndani ili amani tena irudie katika nchi, kwa sababu Kongo imeteseka siku nyingi sana sana sana. Jimbo ambayo nimeishi ndani ya South Kivu tumeteseka na North Kivu tumeteseka siku nyingi, na tunaaja hiyo mauaji, tunaaja au watoto ambao wameuawa kila siku iishe.
Masuala mengine makuu yaliyojadiliwa katika kongamano hilo ni uwezeshaji kiuchumi wa wanawake na wasichana katika maswala ya tehama, ambapo tafiti zimebaini kuwa wanawake waishio vijijini wanaendelea kuachwa nyuma na kasi ya teknolojia. Lydia Charles Moyo ni mkurugenzi wa taasisi ya Her Initiative kutoka Dar es Salaam, Tanzania, ambaye ametaja baadhi ya mikakati muhimu ya kuwawezesha wanawake na wasichana katika sekta ya mawasiliano ya kidijitali ili kujikwamua kimaendeleo.
Moja ya kitu ambacho pia kilifanya hata nikachaguliwa ni namna ambavyo tunatumia teknolojia kufikia watu wa vijijini, yaani kutengeneza suluhisho ambayo inaweza kutumika na msichana ambaye hana internet wala simu janja. Kwa hiyo huku nimejifunza zaidi ni kwa jinsi gani kuna mbinu tofauti tofauti za kufikia watu wa vijijini ili na wenyewe waweze kuhusishwa katika masuala ya uwezeshaji kiuchumi.
Kutembea masaa 3, masaa 2 kwenda kuchota maji.
Oscar Balongo ni mhandisi na injinia kwenye sekta ya maji katika taasisi ya E-Water Services inayowawezesha wananchi waishio vijijini kupata maji safi nchini Kenya na Tanzania, na anasema tatizo la upatikanaji wa maji salama barani Afrika ni kikwazo hasa kwa wanawake ambao wamekuwa wakitumia muda mwingi kutafuta maji, muda ambao ungetumika katika masuala ya kimaendeleo.
Tukienda kwenye kutengeneza miradi hii ya jamii, tunahakikisha hizi taps ambazo tunazitengeneza zinakuwa kwenye maeneo ambayo mwananchi anaweza akafika pale kwa haraka sana. So tunapunguza muda ambao wanawake wangekuwa wanautumia kutembea masaa 3, masaa 2 kwenda kuchota maji, basi angalau watumie hata dakika 2, dakika 3 kwenda kukusanya au kuchukua hayo maji kwenye hiyo tap.
Wakati huo huo, wakati kikao hiki kikimalizika, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alikuwa miongoni mwa watu mashuhuri waliozungumza, na haya ndiyo aliyoyasema.
Nyinyi nyote ndio nguvu tunayohitaji kukabiliana na changamoto za nyakati zetu, maswala yanayowakabili sio tu wa Afrika bali pia wa Marekani, watu kutoka kote duniani, kuhusu namna ya kuimarisha usalama wa chakula, kuzuia ghasia na mabadiliko ya hali ya hewa, kuzuia kuenea kwa magonjwa, pamoja na masuala mengine mengi ambayo sisi kama wadau ni lazima tutafute suluhisho.
Kongamano hilo liliwakutanisha vijana wasomi ambao ni viongozi watarajiwa kutokea eneo la Afrika chini ya jangwa la Sahara ili kukutana na kujenga mtandao kati yao na wawakilishi wa serikali ya Marekani, sekta binafsi na asasi za kiraia ili kujenga uhusiano ambao Utaongeza ushawishi na wigo wa shughuli za Marekani katika bara la Afrika. Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, nikiwa kwenye mgahawa wa Omni mjini Washington DC, ambako kikao cha siku 3 cha YALI, yani Young African Leaders Initiative, kimekuwa kikifanyika. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.